Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kubwa sana masuala ya ngumi, upo kwenye meza pale na wapiganaji boxer pale. Wakati uzinduzi wa Wasafi Bet inatoka, mlikuwa mna discuss nini? Mlikuwa mnataka nini wana boxer hapa?
Kwanza tunawapongeza kwa kuanzisha hili jambo ambalo ni jambo ambalo tunatarajia kwamba liendelee na liguse maisha ya wanamichezo wa Kitanzania, kwa sababu ni mchezo wa kubeti, lakini hasa unalenga kwenye kubashiri katika michezo. Lakini kubwa zaidi tunatamani kuona ngumi, boxing ya Tanzania ikiingia kwenye hii betting, kwa sababu tumekuwa tunapata changamoto kubwa, pengine makampuni mengine ya kubeti, pengine authorization zinatoka mbali ili kuingiza mchezo au ratiba ya mchezo wa ngumi ambazo zinafanyika Tanzania. Mfano tarehe 26 mwezi wa 12 kuna usiku wa mabingwa ambao tunategemea kwamba mabondia wetu wa Tanzania watapigana kimataifa. Kwa hiyo tunatarajia pengine ili kupata mwanzo mzuri kama tulivyoona ligi ya Tanzania ipo katika listi ya michezo ambayo ipo na inafanyiwa ubashiri, basi tunatamani mapinduzi makubwa pia yawepo katika mchezo wetu wa boxing, na kwa kuanza tuanze tarehe 26 mwezi wa 12 ambapo bondia Selemani Kidunda atapigana na Shimanga Katompa kutoka Kongo. Kwa hiyo tunatarajia kuona kutakuwa na mechi za kimataifa, kwa tunaamini kwa kuanzia hapo itaonyesha dira na mwelekeo kwa siku zijazo kwa mchezo huu wa boxing ambao na wenyewe tunaweza kusema ni next kutoka soka. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani tukione katika maelezo yao, tuone kwenye application zao na vitu vingine kwamba kuna ngumi Tanzania ambayo ina mashabiki wengi na yenyewe iwe included kwenye ubashiri ili kuongeza thamani na chachu, kwa sababu kama unavyosema hawa makampuni ya kubeti ni moja kati ya wadhamini ambao wanaweza kuweka nguvu pia katika mchezo, na mchezo wa ngumi ni mchezo ambao una mashabiki wengi na watu wanabeti kimya kimya nyumbani. Kwa pengine huu ni mfumo rasmi ambao utawarahisishia wapenzi wa ngumi waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tumewapa kama changamoto, kama challenge kwamba kama ligi ya Tanzania tayari imeshaingia, kwa nini ngumi ambazo zinaandaliwa hivi sasa Tanzania kwenye kiwango kikubwa na zenyewe zisiweze kuingia?
Watu wamekula pamoja pale kwenye meza, wapinzani kwenye mapambano mbalimbali, maisha ya nje ya kwenye ulingo, kumbe kuna urafiki tu pale.
Niseme tu kwamba ule ni mchezo na uhasama wa ulingoni hauendi kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu unatakiwa ule ni mchezo, na ndio maana kunakuwa kuna fair play na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya ulingoni yanatakiwa yabadilike baada ya kutoka ulingoni.
Watu wakuwa wamesubiri kwa hamu kubwa sana pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo. Ukiwa ni promoter mwandaaji, unaionaje hii nafasi, itaweza kutokea?
Lazima itakuja kutokea kama ni kwa sababu ni wachezaji na mwisho wa siku wote wanatafuta mafanikio. Naamini kikiwekwa kitu ambacho watu wote wawili watakuwa wamekubaliana na watakuwa wameridhia, pambano litafika.
Jitihada hizo zikoje?
Kwa mwaka huu hazijaweza kufanyika. Pengine tusubiri mwaka ukipinduka tuone utakuwaje. Yeah.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.